Huhitaji kuwa na PC ndipo uweze kufanya application ya chuo online. Unachotakiwa kuwa nayo ni simu yako na bando lako tu, na si lazima kwenda stationary au kumtafuta mtaalamu wa application hizi za online. Hii unaweza ukafanya mwenyewe kwa kutumia simu yako tu, lakini baada ya kutazama video hii. Kwa hiyo hakikisha unatazama video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa ninachomaanisha nini. Utakuja kunishukuru baadaye. Cha kwanza kabisa kwenye simu yako, sehemu ya Google, nenda sehemu ya search, andika jina la chuo husika ambacho unataka kufanya application. Kwa mfano hapa nimeandika chuo cha maji, utaweza kuiona hii Water Institute ambacho ni chuo cha maji. Utabonyeza website yao ili iweze kufunguka, na application unaweza ukafanya kupitia TCU au unaweza ukafanya kwa kutumia au kupitia website ya chuo husika. Baada ya kuingia katika website hii utaweza kuona hii hapa. Lakini pia hapo unaweza ukaangalia program ambazo zipo, ukachagua program yako, na nilielekeza vigezo au vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika kabla ya kuanza kufanya application ya chuo. Kwa hakikisha umevifuata vile ambavyo nimeelekeza. Na baada ya kuingia katika chuo chako husika, basi utatafuta katika sehemu ya apply now au admission. Kwa ukigusa hivyo vidoti vitatu hapo utaweza kuona kuna apply online, kuna TAMISEMI confirmation. Kwa cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, wewe click katika sehemu hii ya apply now, utaweza kuona welcome to WI ambayo ni Water Institute Online Application System, inaitwa OAS, na application required, applicant are required to apply online through this portal. Kwa hakikisha una apply kupitia portal hii, na hapo utaweza kuona deadline ni Julai 10, 2026 for diploma round 1. Kwa hii round 1 tayari imeweza kufungua diploma na application yake ilikuwa ni shilingi 10,000. Lakini Agosti 10, 2026 for bachelor degree round 1, hii ni open application fee ni shilingi 15,000. Kwa wewe unaomba degree application fee yako utalipa shilingi 15,000 na mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 10 2026. Lakini pia kwa masters round 1 application fee ni shilingi 50,000 na deadline ni tarehe 31 Julai 2026. Kama tayari ulishafungua akaunti, basi utakuja tu kulogin, utaingiza username, utaweka password, then uta create, click login. Na kwa wewe ambaye hukufanya application kupitia portal hii au katika chuo hichi na unatamani kufanya application, utagusa katika sehemu hii ya start application. Then hapa utaweza kuona maelekezo. Your name must be the same as form 4 certificate. Jina lako hakikisha linafanana na jina la form 4, na tarehe ya kuzaliwa lazima ifanane na tarehe iliyopo kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Lakini pia namba ya mtihani wa form 4 lazima iwe sawa na cheti cha form 4. Kwa kufuata hivyo basi utakuwa umekidhi vigezo. Lakini pia application type and entry type are correct. Once form 4 index number registered, you will not be able to change it. Kwa baada ya kujisajili basi hautaweza kubadilisha. Okay. Sasa hapo uta select category ambayo una apply, kama ni master au kama ni bachelor. Kwa master utagusa master, kwa bachelor uta select sehemu ya bachelor. Then baada ya kuselect bachelor utaulizwa have you completed all level, utasema yes. Baada ya kusema yes uta select where did you complete all level, kama ni Tanzania au kama ni foreign au kama ni NECTA Tanzania before 1988, basi utaweka hapo. Kwa NECTA Tanzania utagusa hapo, na baada ya hapo utaambiwa entry category highest level education. Utachagua kama ni form 6, kama ni diploma, kama ni foundation. Kwa form 6 utaweka form 6, na baada ya kuweka form 6 utaambiwa uandike jina lako la kwanza iliyopo kwenye cheti chako, alafu baada ya hapo utaweka form 4 index number. Okay, kwa hapo utaandika jina lako lililopo kwenye nani yako lile, na baada ya hapo utaweka namba yako ya mtihani wa form 4, then utabonyeza neno next. Baada ya kugusa neno next, basi utaweza kuona hapa na utaweza kuambiwa please confirm if the above is correct. Kwa kama ni sahihi majina yako utaweza kuconfirm, na baada ya kuconfirm basi utaendelea na application yako hapa. Utaweka tarehe ya kuzaliwa, date of birth, andika tarehe yako ya kuzaliwa. Utaweka mahali ulipozaliwa, utaweka marital status. Okay, utaselect hapa disability kama unayo, kama huna utaweka email, utaingiza email yako, username yako tayari ni namba yako ya mtihani wa form 4, then utaweka password, uta confirm password.
Utaingiza hizi digit hapa kama zinavyoonekana, utaziweka then utasave information, na hizo ni hatua ambazo unatakiwa kuzikamilisha katika application process hizi, na kwa kufuata hatua hizi basi utakuwa katika sehemu sahihi. Kwa wewe ambaye unahitaji msaada katika application hizi, ni cheki WhatsApp, namba zangu zipo katika description ya video hii, lakini pia jiunge na grupu letu la WhatsApp, link nimekuweka katika description hii, na hakikisha umebonyeza neno subscribe, umelike video hii na umeshare video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante.